Huenda mwaka huu tukashuhudia ndoa nyingine kutokea kwa mastaa wawili kwenye kiwanda cha entertainment Bongo Tanzania. Hapa nawazungumzia Tanzania Sweetheart Wema Sepetu pamoja na Whozu. Kuna stori nyingi sasa hivi kati ya Wema na Whozu wakihusishwa pia kupata mtoto. Nakumbuka nilikuwekea hii story hapo jana, lakini pia kuna mengi ambayo yanazaliwa. Unafahamu weekend pia wakati wanapata futari na nini na vitu kama hivyo, unajua Wema ni Muislamu pia, kwa hiyo kwenye hafla ya kufuturu pale ama kuftari alikuwa pia na Whozu, na moja kati ya kitu ambacho walikizungumza baada ya kukutana na waandishi wa habari ni Whozu kubadilisha dini kumfata Wema Sepetu. Watu hawakuichukulia serious sana siku ile, lakini kwa hichi ambacho kimezungumzwa leo na Wema Sepenga ni jambo la serious na Wema amemaanisha. Ameulizwa pia kuhusiana na Whozu kubadilisha dini, yeye amethibitisha kwamba Whozu atabadilisha dini na sasa hivi ameshaanza kumfundisha baadhi ya vitu vya upande wa pili, yani vya Kiislamu. Kwa hiyo Whozu yeye atabadilisha dini kumfata Wema, unafahamu. Ameshaanza kumfundisha kuswali, unajua ikiwezekana labda Ramadhani inayofuata Whozu bwana naye pia atakuwa anafunga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Wema pia alisema kwamba Whozu au anatumia jina la Oscar. Kwa hiyo jina ambalo alipendekeza ampe bwana Whozu ama bwana Whozu alichukue akishabadilisha dini ni Othman, kwa sababu kama yana uwiano fulani hivi kutokea kwenye Oscar mpaka Othman, bado tu sound fulani na sound the same yani. Huenda wanatarajia kufunga ndoa na ndio maana Whozu anaamua kuchukua hatua hizi za haraka kubadilisha dini na vitu kama hivyo, unafahamu. Wewe niambie pia, ikitokea swala kama hili we Muislamu, we mwanamke Muislamu, mwanaume Mkristo, ama we mwanaume Mkristo, mwanamke Muislamu, uko tayari kubadilisha dini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaishi pamoja, mnafunga pingu za maisha mpaka mwisho wa maisha yenu? Drop your comment. Bwana, hapa ni VOT ENT.